Haya, kwa wewe ambaye umevuta kigoda, kwa wewe ulioweka kochi vizuri, kwa wewe ambaye umeweka super glue ili usitoke kwenda kote mpaka mada inaisha, sisi tunaanza.
Ndio, kama kawaida, ndio
Ehe, na mada yetu inasema, je, ni mbinu gani ambazo tunaweza kuzitumia ili kutokomeza ujangili?
ujangili.
Jamani, tuko salama kabisa kabisa,
Tuko salama kabisa kabisa.
Waswahili wanasema swali.
Shwari.
Oh, ndio.
Ehe.
Shwari shwari shwari.
Jamani, hii mada ni nzito kiukweli. Labda tunafahamu nini kuhusiana na ujangili? Mtu anapokuambia huyu ni jangili.
Jangili ni kitendo cha kuvamia msitu tuseme kwa ujumla na kuua wanyamapori. In short ni hivyo, kitendo cha kuua wanyamapori hususani wale ambao walikuwa wamehifadhiwa katika hifadhi za kitaifa.
Mi naona ujangili ni litu lenye roho ngumu, halina huruma na haliogopi, ndo lijangili.
Ehe. Ni jitu lenye roho ngumu,
Halina
Ndio,
halina huruma na
huruma, ndio
naogopi kitu.
haliogopi.
ndo lijangili.
Ehe, baba hapa naye alikuwa anatupa tafsiri yake.
Jangili ni yule anayetokomeza rasilimali za nchi, hasa maliasili, wanyama, misitu, yaani ile hata kupoteza vyanzo vya maji, kwa sababu unapokata miti kwenye vyanzo vya maji, ina maana miti, maji yanakauka, kwa sababu miti haipo, kivuli hakipo, na miti yenyewe inasaidiana, miti inakula maji na maji na miti inaleta maji. Sasa ukikata, ina maana ushafanya ujangili, mnyama anakufa, ndege wanakufa, samaki wanakufa, watu pia watapata shida.
Taarifa mbalimbali ama niseme vyombo mbalimbali vya habari vinatoa ripoti kwamba yawezekana Tanzania yetu ikatangazwa ndiyo nchi ya kwanza, ndiyo nchi ambayo inaongoza kwa kutembelewa na watalii.
Unaona kazi hiyo?
Hiyo ni taarifa nzuri, lakini taarifa mbaya ni kwamba swala la ujangili ndilo swala ambalo linatishia sana amani ya sekta hiyo. Yaani kuna uwezekano mkubwa sisi tukakosa pesa Masai kwa ajili, yani tukakosa pesa nyingi kutoka kwa watalii kutokana na swala zima la ujangili.
Ndio. Na hii jangili, mzee hapa anasema kwamba kuna hata kukata miti. Nikafikiri kweli, kwa sababu kama unakata miti, nyani itatembea chini na sulumu maisha ile starehe ya nyani
Labda kwa mfano tunafahamu ujangili ni nini na tunafahamu baba ameelezea, dada akaelezea pale na kaka, lakini kuna njia gani mpaka sasa hivi tunafahamu zimeshafuatwa aidha na serikali au na watu binafsi za kutokomeza ama kukomesha huu ujangili?
ili ikwishe kabisa isionekane tena.
Mimi nafikiri kwa njia ambazo serikali imefuata ni kuhamasisha wananchi na kutoa makatazo ya makatazo makali. Makatazo makali ina maana kwamba inapotokea mtu akashikwa na hilo swala la ujangili, achukuliwe hatua kali. Hatua kali kwamba tusiishie tu kwenye masuala ya kupigwa fine, lakini kama ni mtu kwenda kutumikia kifungo, kifungo kiwe kikali ili watu wengine waweze kupata fundisho.
Mimi na Masai wiki chache zilizopita tulipata fursa ya kuhudhuria uzinduzi wa kitabu maalum ambacho hiki kitabu kilikuwa kimeandikwa na niseme ni kamati ya amani ya watu wa dini,
Ndio nilifurahisha sana kweli, yani niipa moyo kwamba wanyama sasa wa kama kifaru pamoja na tembo wanapata sasa ukombozi, sababu maisha yao nao wanatakiwa yakae kama sisi.
ambapo wamepata ukombozi
Na sasa ile kitabu kuona ingawa nikasema sasa Tanzania utalii itakuwa topu sasa.
kibao. Labda tuwaonyeshe kidogo Masai, ule uzinduzi ulikuwaje. Twende tukaangalie kwenye Zamandani.
Tukio linalofanyika leo ni tukio la kihistoria kwa viongozi wa dini kuzindua kitabu ambacho kinapiga vita ujangili.
Tulialikwa na waziri yule ambaye alipita, alitualika kwamba tutembelee mbuga za wanyama Tarangire na Arusha National Park. Nikaona kuna wazo ambalo limenijia tuweze kuandika kuhusu masuala ya protection, yani ya ulinzi wa wanyama according to vitabu vitakatifu.
Ikifika wakati kwamba viongozi wa dini sasa wameingia moja kwa moja katika mapambano haya, ni dhahiri mimi ninaamini kwamba ujangili utashindwa.
Kwa sasa hivi tumeshachapisha vitabu 5,000 ambavyo tumepata msaada wa kifedha kutoka shirika la WildAid.
WildAid has primarily been reducing demand for products like ivory and rhino horn in Asia.
Shirika la WildAid linafanya jitihada mahususi kupunguza mahitaji ya pembe za ndovu pamoja na faru katika bara Asia.
But we also want to get public support. We have anti-poaching efforts here in Africa. And so we started ivory and rhino horn in Asia.
Lakini pia tunahitaji kupata ushirikiano ili kutokomeza ujangili barani Afrika, na ndio sababu tukaanzisha programu hii hapa Tanzania ili tuweze kupata ushirikiano wa jamii katika kupiga vita ujangili.
But we also want to get public support. We have anti-poaching efforts here in Africa. And so we started this program here in Tanzania to try and encourage the public. Well, what the leaders told us is that within any of the religions there is a belief that the sanctity of creation, that animals have a right to exist and to be respected.
Wanachotuambia viongozi wetu hawa ni kuwa katika imani za dini zetu tunaaswa kuwa wanyama kama viumbe wengine wanayo haki ya msingi kuishi na kuheshimiwa.
And they've all brought their perspective to the conservation issue.
Na ndiyo maana wameona umuhimu wa kuingiza mtazamo huo katika dhana ya uhifadhi, na nadhani hilo ni wazo bora sana na la msingi.
And I think that's a very useful and in there. And it's been really encouraging to see how, in a time in the world where people are trying to use religion to divide people very sadly, people here in Tanzania are all coming together for a common goal and forgetting about their religion or where they're from and all going to do this together.
Na imekuwa faraja kubwa sana haswa katika nyakati hizi ambapo pande nyingine duniani watu hufarakana kutokana na dini zao, lakini kwa hapa watu wa dini tofauti wameamua kwa dhati kuungana pamoja na kupiga vita ujangili kwa sauti moja.
Kwa hiyo tutakuwa tumejipanga vizuri katika nyumba zetu za ibada, misikitini, makanisani. Hawa watu ni lazima tuwahofishe, wawe na hofu ya Mungu juu ya rasilimali za Watanzania.
Kumkosea Mungu si katika kufanya tu masuala mengine ya dhambi ya ulevi, uwizi, lakini kuua wanyama ambao bila utaratibu ni dhambi. Lakini pia biashara ya kuuza meno ya tembo, ngozi za wanyama ni biashara imepitwa na wakati, kwa sababu wanyama ni sehemu yetu.
Baada ya hili ambayo tunalifanya leo, kwanza tunatoa elimu. Vitabu hivi vitasambazwa nchi nzima na hata nje ya nchi, kwa maana tutatafsiri vitabu hivi hata kwa lugha ya Kichina na lugha nyingine mbalimbali, ili ujumbe uwafikie kwamba ujangili unatuumiza sote, ujangili unatuumiza Watanzania.
Kila kiumbe ambacho Mungu amekiumba katika dunia hii kina maana. Kwa hiyo kama tutakemea kwa nguvu zote wakaacha ujangili wa kuua tembo na faru na wanyama wengine wote, ina maana kwamba wataendelea kuzaliana bila kupata tishio la kutoweka.
Haya, takwimu zinasema kwamba kuanzia mwaka 2009 mpaka 2014 tayari takriban tembo 85,000 walikuwa wameuliwa katika hifadhi zetu za taifa Masai.
Ah, alifu ngapi?
85,000. Ukija ukiwafikiria ni tembo wengi sana ambao tena wanawaua wakubwa kwa sababu ili wapate zile nani zao kubwa,
Ile miti ya hapa ile
mapembe ya
Pembe
ndio
pembe zao zile. Umeona? Kwa unakuta ni uchu wa watu au majangili ambao unapelekea mpaka kufanya ukatili kama huu. Kwa sababu viongozi wa dini mbalimbali ambapo walipata nafasi ya kwenda kutembelea katika hifadhi za taifa, baada ya kupewa takwimu hizi wakasema, he, jamani, sasa tunaelekea wapi? Tanzania yetu ni tajiri sana, yani tuna hazina ya utajiri, lakini kama kuna watu wachache ambao wanakwenda kuiua hiyo hazina yetu itakuwaje?
wanamaliza ile baa. Sasa kisasi ijao itakuwaje?
Ndipo ambapo wao wakaamua sasa kukaa na kusema lazima tukemee. Sasa hapo sasa viongozi wa dini imebidi waingilie kati hili swala. Sasa sisi tuangalie mafundisho ya dini zetu jamani, yanazungumzia nini kuhusiana na kuwatunza hawa wanyama na wenyewe waishi, wana haki zao.
Wanyama.
Kwa mfano Waislamu, huruhusiwi kumchinja mnyama eti kwa kuamua kumnyonga shingo, kumpiga rungu, mpaka ibidi.
Kama watazidi kutoa elimu kwa ujumla, yani katika misikiti na makanisa, yani iwe moja ya mada ambazo watakuwa wanahubiri, itasaidia kwa sababu ina maana mwishowe walengwa sasa wataingiwa na hofu. Ila sasa ina maana hizo mada ziende sehemu husika.
walio wengi wanahudhuria misikitini na makanisani, na yale mahubiri wanayoyapokea ndio wao wanaweza kawafanyia kazi. Kwa maana hiyo mwitikio utakuwa mkubwa wa watu kujua nini kimekatazwa, hasa kwa hizi maliasili zetu.
Sasa tufanyeje hii majangili kama tufanyeje sasa? Kwa sababu hawataki hata kuheshimu hiyo maneno ya Mungu, bado wanaendeleza hii.
Kaka tusaidie.
Tufanyeje tukikamata hii?
Mimi nafikiri kwa swala la kutokomeza ujangili, yani pande zote mbili zishirikiane, pande za dini na upande wa serikali. Ukisema hili swala uache kwenye upande wa dini kuhusiana na mashehe na mapadi wamelizungumzia swala la kutokomeza ujangili.
Kubwa zaidi ni imani, si umenielewa? Sasa hivi kuna kitu kikubwa kimevuruga,
Kitu gani ndio?
Ehe, ndio hapo nilikuwa nataka nimuulize.
yaani kuna kitu utandawazi, yaani kimevuruga imani za watu. Kwa hivyo inawezekana shehe akasimama msikitini au padri akasimama kanisani akazungumzia jinsi ya kutokomeza ujangili, lakini nafsi ya mtu wenyewe haipo katika imani. Kwa hivyo nafikiri haitoweza kunanii sana kutumia yani mchango mkubwa ili kutokomeza. Na tukienda upande wa serikali, nayo serikali inao uwezo mkubwa wa kutokomeza, ila nafikiri tu yenyewe inalegalega nayo, kwa sababu ukiangalia hata askari wa misitu ni wachache.
Ni kwa
Unaweza ukaziona defender hata 4 5 zinazunguka tu mtaani, ambapo sehemu ambayo haina machafuko ya nani, wanakamata watu ovyo. Lakini serikali defender zile kama inazitumia kuongeza watu wa misitu kuzunguruka na sheria kali
Unaona?
hapo kuna changamoto aisee.
zitumike,
Ehe.
Magari ipite porini kule mingi sana kwa sababu kukamata
sheria kali zitumike. Mimi nafikiri ujangili unaweza ukatokomezwa.
Mi naona majangili wakikamatwa wasirudishwe huku, wawekwe huko huko moja kwa moja
porini
Wawekwe wapi?
polisi nini gerezani. Wakikamatwa wafungwe moja kwa moja, wasitoke.
fungo maisha.
Haiwezi kurudia tena hiyo, na wengine wataogopa.
Unaona?
Sasa wanapokwenda wanarudi na wenzao waliobakia wanajua, mbona wenzetu wameenda, mbona wamerudi, tuendelee.